Ulimwengu vinamalizika. Kwa nini tunasema maneno haya maashara alikhwa? Kwa sababu leo watu waweza kuwa wataka kujenga msikiti, walilahi alhamd, sadakatun jaria kama alivyofanya Ibrahim alayhi salam. Lakini wakienda kwa wale ambao labda Allah amewapa mali na fadhila, utatoa nini? Mawe, na wewe kokoto, na wewe mimi nitatoa mchanga, na wewe utatoa simiti. Msikiti ushamalizika, atakayeweka feni ni nani? Ah, mimi siweki feni. Kwa nini uweki feni? Mimi nataka sadakatun jaria. Feni miezi 6 itakuwa ishaharibika. Nani atakayepaka rangi? Mwataka mawe na simiti, nitawapa rangi, sipaki. Kwa nini? Rangi baada ya mwaka mmoja atakuja mwingine atapaka. Mimi nataka sadakatun jaria. Sikiliza Ibn Hajar al-Asqalani asema, walau baada muddatin muayyana, hata kama ni baada ya muda. Wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkunjufu wa fadhila na neema. Wewe ukitoa rangi ikipakwa hatakaja mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine, bado wewe inda Allahi azza wa jal unahesabiwa hiyo ni sadaqatul jariya. Na ndio maana kwa sababu ya ufahamu huu saa ingine ghaba an kathirin minna, msikiti mdogo, watu hawajakuwa wengi, mustakbal msikiti ukitaka kupanuliwa na expansion, watu wanakataa nini? Sadaqatul jariya, wazee wetu itakuwaje? Kwa sababu hatujui taarifu ya sadaqatul jariya inda ulamai alhadith. Ni kwamba sadaqatul jariya hata muda ambao ni mchache ukidumu, basi ile sadaka inahesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni sadaqatul jariya. أخرج الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. حديث رواه الإمام مسلم في صحيحه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, binadamu anapoondoka katika ulimwengu huu, sadaka zake zote na amali na ibada zinakatika. Hadithi maarufu, isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, sallallahu alayhi wasallam asema sadaqatin jariya, ni sadaka yenye kuendelea, kwa taarifu ya Ibn Hajar tuliyoieleza. Na hii Ibrahim alayhi salam ameiweka pale Maka, Al-Kaaba, na msikiti aliyejenga Ibrahim umepanuka au hakupanuka? Umefanywa expansion au haukufanywa expansion? Jawabu unalo kuwa unapanuliwa kila kukicha. Al-haramu yuwassa wa yuwassa wa yuwassa, kila kukicha haram ya Maka na haram ya Madina hupanuliwa. Kwa hivyo ni sadaqatul jariya kwa wale waliokuwa wa kwanza, hata kama kuta walizoziweka wao zimevunjwa. Hii ndio taarifu ya ahlul ilm. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sadaqatun jariya. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ilmu yenye kunufaisha watu, na hiyo vile vile ni ibada, haikatiki. Umesoma, somesha. Hukusoma au una kazi huwezi kufundisha, saidia ilmu iende mbele, saidia madaris, saidia misikiti, saidia wanadawa, maasatidha, walimu leo wanaoonekana hali yao hohe hohe, walimu wa madrasa, na pesa ziko na mali ipo na fadhila ipo. Kwa nini tunakuwa namna hiyo? Sadaqatul jariya hujafanya, ilmin yuntafau bihi, sijasoma lakini mimi ni mfanyi biashara, ala amuddu yadi limusaadati da'wa waduat. Kwa nini usinyoshe mkono wako kusaidia dawa na kusaidia duat? Itakuwa wewe vile vile ukiondoka katika ulimwengu, yani unapata thawabu na unapata ajira ukiwa kabrini. Mwezi wa Ramadhani uliopita, ndugu zangu, maneno haya kutia uchungu, tumeweza kutembea baadhi ya sehemu si mbali ndani ya kaunti ya Mombasa hapa, wala si haja nitaje mahala penyewe. Tukifika, la haula wala quwwata illa billah, mwezi wa Ramadhani ndani ya msikiti kuna misahafu minne peke yake, watano hauna nusu ya msahafu hakuna. Msikiti wakaja wageni wanaoitwa wageni wa tabligh, hadahumullah, wakaingia kuingia, wataka kusoma Qur'an, misahafu haitoshi. Ikawa sasa tusomeni msahafu kwa zamu, soma nusu saa, ukimaliza nusu saa mpe mwingine, na wewe nusu saa ukimaliza mpe mwingine msahafu. Ayajizu ahaduna an yashtariya mushafan wa yuhdi ila almasajid? Je, kweli hatuna Kweli mambo ni magumu, biashara haziendi mbele, tunashindwa Waislamu pia msahafu kununua kupeleka sehemu. Na tuliposema maneno haya katika mmoja katika misikiti, akajitokeza mmoja asema, shekhe, lakini wajua upande huo watu hawajui kusoma, misahafu itakwenda kufanya kitu gani? Nikamwambia hilo kosa la pili, hilo kosa la pili, kuwa hawajui kusoma Qur'ani ndio hupeleki misahafu. Wewe Allah amekupa nafasi, tafuta mwalimu, mlipe mwalimu awasomeshe namna ya kusoma Qur'an, upeleke misahafu na watu wasome kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tutakuwa ni masul ikhwani, tutakuwa ni wenye kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo ilmu ni jambo la pili. Na jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema waladin salihin yad'u la, ni mtoto mwema atakayemwombea mzazi wake baada ya kuondoka. Sio kila mtoto. Mtoto si mwema ainua kuombea basi, lakini haingii mpaka siku ya Kiyama. Waladin salih, qayyada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alwalada bis-salah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema waladin salih, watoto ulionao kama ni wawili, watoto watatu, wanne, watano, wa kiume na wa kike, katika akili yako ni mtoto yupi ukiondoka katika ulimwengu atainua mikono yake aseme rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Fikiria ni mtoto yupi, ni yule wa kwanza au yule wa pili, ni yule wa kiume au yule wa kike? Wala usitoke hapa msikitini ukaenda nyumbani ukawaita kwambia watoto wangu nimesikia maneno, nataka kujua atakayeniombea dua, rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, ni wewe Ali au wewe Maryam. Wale watoto kiwa hukuwasomesha watakwambia baba, tutakuombea kufa, wewe kufa mara moja, sisi tutakuombea, sio taka hilo, tutakuombea. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema waladin salih. Sadaka ya kwanza ambayo ni bora Ibrahim alayhi salam ameitekeleza ni sadaka ambayo inaitwa sadakatun jaria, na hiyo ni katika afdalu sadakat kama nabaha la dhalika al-Imam Ibn Baz rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Anau thani, sambli ya pili katika sadakatun jaria, rahimahullah asema saqyul mai, ni kunywesha watu maji. Muislam akafanya bidii, akachimba kisima, akasaidia namna kwa namna yoyote, akafufua kisima kisichotoa maji, ikawa watu wanakunywa maji, wanyama wanapata maji, na wadudu na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na mimea. Basi hiyo ni afdalu sadakati inda Allahi azza wa jalla. Imamu Muslim ameitoa vile vile hadithi katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Saad ibn Ubada radhiyallahu ta'ala anhu, huyu ni katika Ansar al-Khazraj. Saad sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, ata nabiya sallallahu alayhi wasallam faqal, alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna ummi kad matat, ewe Mtume wa Allah, mamangu amekufa. Sikiza wewe Muislamu uliopoteza mamako au babako au mtu yako achakufa, amekwenda mbele za haki. Saad amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mamangu amekufa, afa atasaddaqu anha, naweza kumtolea sadaka? Qala sallallahu alayhi wasallam, naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia waweza kumtolea sadaka. Saad hakukomeka hapo, alipiga hatua nyingine, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama afdalu sadaqa ya Rasulullah, basi ni sadaka ipi bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala saqyul ma, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni kunywesha watu maji. Fahafara Sadun bi'ran fil Madina wa kataba alayhi hadha bi'run li ummi Sa'd. Sahaba huyu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katafuta mahala, kachimba kisima, maji yakatoka katika kisima kile, akaandika hiki ni kisima, thawabu zake zimwendee Ummu Sa'd, mama yake Sa'd ambaye hivi sasa amekufa, yuko kabrini, tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, wenye kujua mambo haya Tangu zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoka Aljazira Arabia, watoka Hijaz na sehemu za mbali, wanakuja kutuchimbia visima huku kwetu Afrika na Europe na Asia na sehemu nyingine. Na baada ya kuchimba kisima wanaandika maandishi fulani. Ikiwa hujui salala hawanauria, lazima ujitangaze kisima cha nani. Liannana najhalu bisunna, kwa sababu sisi hatujui sunna, hatujui mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakuja wanatuchimbia visima, lillahi alhamdu. Msikiti kisima, kuna kijiji hakina maji kisima, watu wanapata shida, wanakuja wanachimba visima. Shida ni sisi sasa, sisi ambao leo tukabidhiwa vitu kama hivyo, tuchimbe visima misikitini, tuchimbe visima katika madaris, tuchimbe visima katika vijiji, alafu tunafanya khiana. Sheikh ameaminiwa, anafanya khiana, hachimbi kisima, ananunua mineral water, anaweka ndani ya maglasi, anapatia watu kunwa, na huku anasema urongo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya haya, mbele ya halaiki, anasema kisima kimekamilika na hivi sasa watu wanwa maji, wanyama wanwa maji, walillahi alhamd. Kumbe ni mineral water au maji ameenda kuchukuliwa kwa ndoo na majerikeni. Anadanganya, anataka kuharibu sadaka ya mtu aliyejitolea kukadimisha afdalu sadakat. Ndugu zangu Waislamu, ma hadhihi khiyana, khiyana iliyo vipi hii? Esh min dharura, esh min haja. Ikiwa huwezi basi usiharibie mujitama wa Kiislamu. Si yeye peke yake kosa, na sisi Waislamu tuliosimama pale. Anachukua picha na anasema maneno kama hayo, twajua sema urongo na tumenyamaza kimya. Na sambuli mtu sambuli hiyo, al-Imam Ibn al-Qayyim asema dhalika shaytanun akhras, huyo ni shetani bubu. Shetani bubu ni nani? Ni yule anayeona munkar, ni yule anayeona corruption, ni yule anayeona fasad, anaona mambo ya makosa na anaweza kusema lakinahu yaskut, ananyamaza kimya. Ibn al-Qayyim rahimahullah yakulu dhaka shaytanun akhras, huyu ni shetani ambaye ni bubu. Kwa hivyo miongoni mwa sadaka ambazo ni bora ni kunywesha watu maji. Mji wa Mombasa, walillahi alhamd, kabla ya miaka 20 sadaka hii ilikuwa haijaenea, lakini kuna sadaka ya maji imeenea. Nayo ni sadaka gani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani, baadhi ya ikhwa na baadhi ya watu wazima, walillahi alhamd, katika kiamu leili na tarawih utaona kunaletwa maji, mineral water, mtu ajitolea katoni 2, 3, 4, 5, watu wanatekeleza ibada ya Allah katika mwezi wa Ramadhani na huku wanapata maji. Jazakumullahu khaira. Tilka min afdali sadakati inda Allahi azza wa jalla. Watu wasikiza durus, mihadhara katika misikiti, labda watu watahitajia maji, mtu anakuja na katoni 2, katoni 3, katoni 1, kadri ya uwezo wake watu wanakunwa maji. Je, Muislamu na wewe na mimi tunaweza kushindwa mwaka mzima katoni moja ya maji? Huwezi. Katoni moja. Angalia ubakhili na angalia kutotoa, na Allah subhanahu wa ta'ala ashatangaza, fa amma man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Kuna wepesi ukitoa, kuna uzito ukikatalia. Kila jambo liko wazi. Wataka wepesi, mambo yake ni haya na haya na haya. Wataka biashara yako na kazi zako ziwe na uzito, fanya ubakhili, usitoe, fanya hivi, kunja mkono wako. Fa amma man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Kwa hivyo sadaka ya pili, ndugu zangu Waislamu, ambayo ni muhimu ni saqyul ma. An-naw'u thalith, sampuli ya tatu katika sadaka bora Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atufundisha ni sadaqatun ala dhi rahimin kashih, ni mtu kutoa sadaka kumpa mtu ambaye ni jamaa yake katika family, katika damu, jamaa yake kabisa. Lakini huyu jamaa yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema na sifa moja, ma sifatuhu kashih, sifa yake ni kashih. Qala Ibn Hajar al-Asqalani, Imam Ibn Hajar asema wal kashih man yubtinu al-adawata fi qalbi. Kashih maana yake ni mtu ambaye ameweka chuki na bughdha, hakupendi katika moyo wake, mpaka ukagundua jamaa yangu, family, Damu moja, lakini anichimba, lakini ananifitini, lakini anatamani asikie nimekufa. Huyu anaitwa kashih. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema huyu ukimpa sadaka na wamjua, wajua hakupendi, ana uadui na wewe, kisha wewe ukampa sadaka, hiyo ndiyo afdalu sadaka inda Allahi azza wa jalla, kama thabata fi sahihaini min hadith Hakim bin Hizam radiyallahu ta'ala anhu qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afdalu sadaqa sadaqatun ala dhi rahmin kashih, sadaka iliyo bora ni kumpa jamaa yako ambaye jamaa yako yule ana uadui na wewe, na wewe ukatanguliza ukampa sadaka. Usiseme kama wanavyosema watu wa jahilia, ikiwa hanijui na mimi basi simjui, ikiwa hanitambui basi mimi ni mara 1000, ikiwa ananipuuza na mimi ni mzuri wa kupuuza. La, hiyo ni ada ya jahilia, siyo ada ya Kiislamu. Jahilia walikuwa wakisema ala la yajhalan ahadun alaina fanajhala jahal fawqa jahali lijahilina, mtu asiniletee upuzi, akiniletea upuzi na mimi namletea upuzi kuliko upuzi alioniletea, akiniletea ujinga na mimi namfanyia ujinga wa hali ya juu mara 20 au mara 1000 kuliko alivyo. Hiyo ni ada ya jahilia. Lakini ada ya Kiislamu, yule ambaye akuchukia katika jamaa zako na katika family na damu yako, katika sadaka ambazo ni bora ni kumpa mtu kama yule, na hii ni hadithi iko katika Sahihain. An-nawu arabi, sambli ya nne katika afdalu sadaqat ni sadaqatun fi halati siha wa shuhi, ni sadaka ambayo mtu anaitoa na yeye baada na siha yake mzuri, si mgonjwa, ana afya, walillahi alhamd. Alafu wakati ule ana kitu kinachoitwa shuhu. Shuhu maana yake anapupa, anataka pesa, anataka kujiendeleza, akasikia jambo la kheri akatoa sadaka akapeana. Hiyo ni sadaka bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhraja al-Imam Muslim fi sahihi min hadith Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam suila ya Rasulallah ayu sadaqatin afdal, sadaqa bora ni ipi? Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, antutia wa anta sahihun shahih, nupeane sadaka na hali ya kuwa wewe ni sahih, ni mzima, huna maradhi yoyote. Sio wakati sasa wataka kufa, roho yataka kutoka, ndio uanze kusema basi kile kiwanja kilichoko upande wa Kisauni patieni Masjidi Shibu, na kile kiwanja kilichoko Likoni patieni Masjidi Salam, na kile kiwanja chengine kilichoko Bombolulu patieni Masjidi Azhar. Sio hiyo sadaka iliyo bora, kwa sababu waona wataka kufa. La, sadaka iliyo bora Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa anta sahih, una afya, shahihun, na unapupa na mali. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha akasema, takhafu alfaqra wa ta'amulu alghina, unaogopa mimi nisije nikafa maskini ninapofanya hivi, nisipochunga mimi, nisipojiweka sawa sawa nitakufa maskini. Na huku una bidii wataka uwe na mali, basi wakati huo sasa alafu usikie kuna jambo la kheri latakiwa mtu atoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaacha uchoyo, ukasahau dunia, ukakumbuka akhira, ukasimama na malun muqaddam ukatoa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema hiyo ni katika afdalu sadaqat, sadaka iliyo bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara alikhwa, dunia ni hii, ulimwengu ni huu, aliyenacho anaondoka, asiyokuwa nacho anakwenda. Watu wanaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali tulizonazo hizi zitusaidia, hatukatai. Biashara hakuna ubaya, fanya biashara, Allah kubarikie inshallah. Lakini ukisikia jambo la kheri simama. Hakuna haja, tuko katika Dhulhijja, Dhulqada, ashhurul hurum, twamtaja Ibrahim na Ismail, hali ya kuwa wametanguliza sadaqat. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ibrahim na Ismail wanasimama wanajenga msikiti mpaka leo upo, mpaka atakapopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Angalia sadaka walioitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na namna wanavyokumbukwa na kila mwenye kuswali katika haram tangu wakati huo, thawabu za mwendea Ibrahim, thawabu za mwendea Ismail, kwa sababu ni katika afdalu sadaqat.
Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wabillahi tawfiq. Alhamdulillah. Alhamdulillah الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ختاما لهذا الكلام نذكركم بنوع واحد kwa hisani yenu ili tumalize tano. Sadaka ya tano ambayo ni katika afdalu sadaqat, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuonyesha ni juhudul muqil, ni juhudi ya mtu anayependa kutoa lakini alichonacho ni kichache. Yamliku mia, ana shilingi 100, min dhalika almia yukhriju 20, 100 anatoa 20. Yamliku alfan min alf yukhriju mi'atain, yukhriju mia. Hiyo ndiyo afdalu sadakati inda Allahi azza wa jalla, kama alivyopokea vile vile Abu Huraira katika mlango wa sadakati ndani ya Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu sadaqa, sadaka iliyo bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aljuhudul muqil, ni mtu kuwa na juhudi na anajitahidi kutoa lakini alichokuwa nacho ni kichache, anatoa. Sheikh Fauzani katika hadithi hii asema man la yajudu bil qalili la yajudu bil kathiri, ambaye hawezi kutoa ikiwa na kichache, hata akawa milionea, hata akawa ni bilionea hawezi kutoa. Kwa hivyo wewe ambao waona leo mimi sina mali, hutoi ukiwa na 200, ukiwa na 1000, walaumu matajiri na wafanyi biashara wa walaumu bure. Hata ukawa bilionea, ukawa ntaikuni, wewe hutoweza kutoa chochote. Man la yajudu bil qalili la yajudu bil kathiri, kile kichache ulichonacho toa sehemu ndogo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni afdalu sadaqat. Al-Imam Ibn Hibban, hadith ambaye ameisahihisha Sheikh Al-Albani katika silsila, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sadaqatu dirhamin sabaqat 100,000 dirham, sadaka ya dirhamu moja, dirhamu moja peke yake mtu akitoa inashinda sadaka ya dirhamu 100,000. Dirhamu moja yashinda 100,000. Masahaba walikuwa hawajasikia maneno hayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilibidi wamuulize, ya Rasulullah, kaifa dhalik, itakuwaje moja ishinde 100,000? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna ar-rajula yakunu lahu dirhamani fayatasaddaqu bi ahadihima, mtu anaweza kuwa na dirhamu mbili peke yake, katika hizo mbili akatoa dirhamu moja, akatoa sadaka. Dirhamu moja akaachia watoto wake nyumbani na familia yake, lakini moja ameitoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun atahu Allahu malan kathira, na mtu mwingine Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali nyingi, fayakhudhu min urdhi malihi 100,000 dirham, katika mrundo wa mali yake akachukua dirhami 100,000 peke yake akatoa dirham 100,000, lakini ameacha katika akaunti ngapi? Pesa ngapi ambazo ameziacha? Mimi na wewe ambao hatujashika malaki, labda sema mashallah, fulana antoa amshinda yule, antoa dirhamu moja, yule ni mbili, antoa moja amabakisha moja, huyu antoa laki ambakisha mamilioni na mabilioni. Wala hatusemi watu wasitoe, lakini twaonyesha kuwa mtu anapokuwa na kichacha kitoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anapata daraja kubwa, na wala wewe usimdharau. Leo michango na sadakati katika misikiti na mambo ya Kiislamu, akaja mtu kuleta fulana antoa ngapi? Antoa shilingi 100,000. Watu mashallah, angalia mambo. Fulani 600,000, alhamdulillah. Fulani 2,000,000. Mara kuna mwingine naye yuaja, fulani naye antoa shilingi 10, twamdharau, twacheka, ha, ha, shilingi 10, watu watoa mamilioni, aliyetoa 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sadaqatu dirhamin sabakat 100,000 dirham, hadithi ambayo Sheikh Al-Albani ameisahihisha. Wale wenye kichache watoe na wenye kingi vile vile watoe, wasaidie kila mara kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi katika documentary, mambo ya simu na leo na mambo ya mitandao, mwajua mmoja katika watu walilahi alhamd, Muislamu aliyoko katika sehemu hizo za Hijaz, Muislamu katika ulimwengu ni top 10 katika watu ambao mashallah wanamiliki mali kubwa. Siku moja alipokuwa anahojiwa katika studio na sehemu nyingine, akaulizwa, unasaidia sana mambo ya Kiislamu Afrika, Asia, Europe, kwani wewe katika akaunti yako hivi sasa pesa zako ni ngapi? Angalia Muislamu huyu, Allah amuhifadhi, ambarikie. Mwajua alitoa jawabu gani? Wengine mwajua katika documentary zenu. Yule bwana akauliza yule aliyekuwa mhoji katika studio, wataka nikwambia akaunti yangu ina ngapi baada ya kukuuliza au kabla hujaniuliza? Yule akashangaa, mimi nakwambia ziko ngapi sasa katika akaunti yako? Amwambia nikwambie kabla ya kuuliza au baada ya kuuliza? Akamwambia kwa sababu baada ya kuniuliza ngapi, nimeangalia katika simu yangu, mtandao wangu nilionao katika mkono wangu, akaunti yangu sasa imeingia millions na millions ya pesa. Ndio maana mimi nakuuliza nikwambie ngapi kabla ya kuniuliza au baada ya kuniuliza. Lakini mashallah, mkono wake mkunjufu, anatoa, anasaidia. Alislamu yatakaddamu bisababi, Uislamu unaenda mbele kwa sababu ya juhudi ya mtu kama huyu. Ndani ya Mombasa, ndugu zangu, tuna watu walilahi alhamdu, Allah wabarikie, tuweza kufanya makubwa. Tunaweza kama hatumalizi umaskini tukapunguza. Leo ukienda katika mambo ya kuhesabu senza leo ndani ya Mombasa na nchi inaitwa Singapore. Singapore nchi nzima haifiki robo, Waislamu waliokule hawafiki robo ya Waislamu wa Mombasa, hawafiki robo ya Waislamu wa Mombasa. Leo katika kuandaa mambo ya sadakat na mambo ya zaka, Singapore hakuna mushkila kabisa, wenye kujua wanajua, na kule unakwenda hata bila ya visa mwajua. Walillahi alhamd. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wameweka nidhamu, kwa sababu wanajua fadhila za sadaka, kwa sababu wanaelezana, na sisi twaweza. Bora tu tujue kuwa mali ni mara mbili, malun muqaddam na malun muakhar. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Na malun muakhar ambaye haikusaidii siku ya Kiyama, waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akun minas salihin. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Sura hii ni Suratul Munafikuna, yamwambia Mtume sallam, toa kabla ya wakati ule na uambie Waislamu, kwa sababu ikifika wakati Allah la yuakhir Allahu nafsan. Katika Ijazul Quran Mtume sallam akiambiwa maneno haya kafariki ana miaka 63, na Suratul Munafikuna ni sura ya 63. 63 sura yamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ukifika ukiondoka, na Mtume akigonga 63 anaondoka. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala khair khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.